Imani ambayo mmenionyesha kuanzia siku ya kuchukua fomu na leo mpaka tumerudisha na mpaka nimethibitishwa, naamini nina deni kubwa kwa watu wa Chumbuni. Nataka niseme maneno mawili matatu. Utendaji wangu, jinsi gani ninavyofanya kazi ndani ya jimbo langu la Chumbuni, wananchi wangu mnafahamu na sitowaangusha. Leo si siku ya kusema sana. Kwanza mnasikia ninaposema hivi, sauti imenikauka, nipo taabani. Kwa hiyo nimefurahi sana kwanza nilipoona jinsi ambavyo wananchi wangu mlivyojitokeza kwa wingi. Sikutarajia kama mtakuwa wengi namna hiyo, lakini yote kwa yote, maana yake mmeonyesha imani kwangu na mimi nitawalipa imani. Nataka niseme jambo jingine. Leo makatibu wameitwa mkoa, mimi narudi tume. Kama kuna mtu atakuja kupinga, ndio ninachokiendea, sio naenda kurudisha wala wasiwasi. Tume wameshanithibitisha kuna kitu tunaita display, wanaweka majina kuanzia sasa hivi saa 10. Sasa kama kuna mtu atakuwa ana pingamizi, ndio ndipo ambapo natakiwa na wewe mwenyewe uwepo. Kwa hivyo ninachoenda pale sasa hivi sio naenda kujaza wala kuchukua fomu, naenda kukaa kama hivi mlipokaa nyinyi, nikaona kama kuna mtu atakuja kupinga, basi inshallah ndio na mimi niwepo. Lakini yote kwa yote, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda salama tukarudi salama. Neno la mwisho, sio siku ya maneno leo. Neno la mwisho nataka niseme, hii miziki leo haizidi. Na ninasema hivi, nataka nisikie mziki hapa Chumbuni, Karakana, Mwembe Makumbi, Makumbi, kote, kila mmoja afanye namna hiyo. Naenda kuchukua fomu, nikirudi kuna zile nini zenu, sawa sawa. Naenda kwenye pingamizi, lakini nikirudi inshallah ile kama kawaida, si ndio? Kwa sababu ya muda, katibu wangu wa jimbo ananiambia lazima tuende kule kwa ajili ya muda. Isipokuwa yote kwa yote, nawashukuru sana, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah safari yetu ndio tumeianza. Neno la mwisho, maana hayeshi, nikisema la mwisho linakuja, lakini si kwa umuhimu. Nataka niwaambie wana Chumbuni, tujenge Chumbuni moja, tuwe na umoja ndani ya jimbo letu la Chumbuni, tutaweza kufanya yale yote ambayo tunayatarajia ndani ya jimbo letu. Mimi nataka niseme wale wote viongozi ambao watakaoteuliwa, niko tayari kufanya nao kazi asubuhi, mchana, jioni. Isipokuwa nataka niseme hapa leo, nataka niseme jambo kubwa ambalo nalitarajia ndani ya nafsi yangu, nione viongozi wote wa jimbo la Chumbuni tunafanya kazi kwa pamoja. Mtaendelea kufurahi na mambo mazuri yanakuja. Nikikwambieni mambo mazuri yanakuja, sitanii wala siongopi, na niko tayari nije niulizwe baada ya mwaka mmoja yale mazuri yapi, na kuhakikisheni mazuri yapo yanakuja, lakini umoja ndio kwanza lazima tudumishe ndani ya jimbo letu la Chumbuni. Asanteni sana. Isipokuwa nataka niwaambie neno moja jingine la muhimu. CCM oye! CCM oye! Unajua kila nikigeuka hivi nikiwaona sinaona bora nisiondoke, lakini ndio maana naambia kila wakati bado neno moja la mwisho, kwa sababu naona nasikia raha kusema kweli. Umeona, nikiona wananchi wangu wa jimbo la Chumbuni, mwenezi anaambia time, kuna jambo moja lipo ambalo tunatakiwa tulifanye ndani ya siku ya tarehe 30. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi atachukua fomu.
Sasa siku ya kwenda kuchukua fomu Dr. Mwinyi, hawa watu ambao wamekuja leo tunatakiwa wawe mara mbili, na nawaahidi tutafanya hili mara mbili zaidi ya hili, lakini lazima twende tukamuunge mkono rais wetu wa Zanzibar atakapokwenda kuchukua fomu siku ya tarehe 30. Na kuombeni leo, wala msisahau, kila mtu aandike tarehe 30, uwanja huu huu, mambo haya haya, sema yatakuwa mara mbili yake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.